Sasa naenda kashtaki polisi, alafu sisi tuta baada ya kuwa yule tuseme yani niliibiwa godoro, niliibiwa kitanda, nimeibiwa na baskeli. Sasa yule mama mwenye kampuni ya mabasi ya Bunda Basi, hicho mama yake alikuwa alishakufa, kwa hiyo yeye ndo alikuwa anasimamia mabasi yake. Kwa hiyo baada ya kuwa ameniambia kwamba niende polisi nikashtaki vile vitu nilivyoibiwa, alafu tutaenda mahakamani alafu ndo nitalipwa. Sababu vile vitu vilikuwa na thamani, mimi nilimwambia thamani ya 200,000 hivi au laki. Sasa baada ya kuniambia tena niende polisi nikashtaki afu niende mahakamani, nikajua matajiri bwana ni watu ambao wanakula na maaskari. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anaitwa Bunda Basi. Sehemu yenyewe niko inaitwa Bunda. Nikaona mimi mwenyewe nimetokea kama, kwa hiyo yani hata sasa nitapoteza muda. Kwa hiyo nikaona kitanda chenyewe nikinunua sijui 30,000, basikeli ndio nilikuwa nimenunua laki na 20. Kuna mdogo wangu nilikuwa nimeambiwa amefaulu kwenda sekondari, kwa hiyo nikawa nimempelekea ile basikeli ili awe anaitumia shuleni. Basi mimi nilichofanya nilichukua godoro langu, nilikuwa na begi kubwa kama nilivyosema hapo awali Omega, kuna mabegi fulani yalikuwa yanaitwa Omega ya Kijapani. Makubwa, yalikuwa makubwa sana, yalikuwa na matairi kubwa sana, ile ilikuwa size ya mwisho. Basi nimetafuta tena usafiri hadi stendi. Nakumbuka ile gari haikuingia stendi, tuliachiwa huku juu ambao sasa hivi kuna sheria ya jamaa mmoja anaitwa Matayo, alikuwa mbunge wa CCM, nadhani ilikuwa ni Musoma mjini. Basi zamani ndio pale hiyo sehemu ndio gari ilituachia hapo. Kwa hiyo ikalazimika mimi niliende nikodi tena pale usafiri hadi stendi ya Bunda. Kwa hiyo pale stendi ndio nikapata tena usafiri wa gari, na ile gari tena ilikuwa inatokea Mwanza, kwa hiyo ilibidi tuanze kuisubiria. Kwa hiyo gari ile inakuja ilikuwa ni AM, ilikuwa inaitwa AM. Nikapanda AM. Kwa bahati mbaya siku ile gari tu imeondoka ikaanza kushuka mvua. Unajua sisi kwetu mara kule mvua wage inapiga kubwa sana. Unajua hapo Mwanza na mvua inaweza ikanyesha tu, yani wewe ukaiona tu ya kawaida. Baadaye wewe unakuja tu kuona mafuriko. Lakini sisi kule mvua ikigonga, kwanza mvua ikiwa inakuja tu, yani ule upepo wake na mungurumo, unasema leo kweli mvua inanyesha. Kwa hiyo ile tumeanza tu safari, mvua ikaanza kushuka, mvua imeshuka. Tumefika sehemu moja inaitwa Nata. Kipindi hicho barabara mbovu, gari ikakwama. Kwa hiyo ikabidi
Hata hapo Mwanza.
Nata ipo, Nata moja iko huko kama unaelekea pori la Serengeti, kama unaelekea kwetu Mugumu. Sasa pale kuna njia panda, kuna njia mbili pale Nata. Moja inapita eneo ambalo ndio sasa hivi babangu anaishi Nyeichoka, inapita Bulunga inaingia Mugumu mjini. Sasa kuna nyingine ambayo inapita Nata inaenda Fort Koma, Fort Koma pale inakunja hivi kurudi Mugumu, alafu nyingine inaingia kwenye pori la Serengeti inaenda hadi Arusha. Kwa hiyo jamaa wakasema tukisema tupite hii ya Nyeichoka hii Bulunga tutapata shida, hebu tuende kidogo na hii ya 40, afu kwa sababu hii yenyewe ni ya hifadhi inalimwa mara kwa mara itakuwa rafiki. Kumbe pale ndo tumejiroga zaidi. Tumefika katikati ya safari, yani wanyama pale tunawaona hivi wanyama wengi sana. Tumefika katikati ya safari tutakutana na kitu kinaitwa kundusi, yani ni udongo fulani ambao unanata. Gari ikakwama. Na gari imekwama kitu kama saa 1 hivi usiku. Inaingia giza giza ndo gari inakwama. Sasa kwenye gari nzima mimi ndo nilikuwa na simu peke yangu. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja sasa imefika saa 3, kuna jamaa mmoja akasema, hivi hamna mtu mwenye simu hapa? Tukapiga simu hifadhini, wakatuletea grade kaje katuvuta. Maana tumeshahangaika ile gari kwamba itoke imeshindikana. Kwa hiyo kweli mimi nilikuwa na simu, nikamwambia nipeni namba. Sasa kuangalia network hamna. Sasa ile simu nilikuwa nayo ilikuwa ni Samsung fulani ambayo ilikuwa na kamkonga, kalikuwa ni ka Samsung, sikumbuki ni Samsung ngapi, kalikuwa ka blue hivi. Kadogo, kalikuwa nakataka na waka hivi. Kwa hiyo nikaa nimevuta area hivi. Kuvuta area yake, maana kile simu ilikuwa ukifika sehemu kama network hamna, unachomoa area hivi. Inashika kama kawaida. Kwa hiyo kuvuta area hivi kitu kikapiga fulu. Basi wakanipa namba, nikaa nimempigia huyo jamaa, kama amenipa namba ya dokta wa hifadhi, dokta yani huyo dokta alikuwa ni rafiki yake na huyo jamaa. Kumpigia simu akaongea naye bwana, akamwambia ndugu yangu tumenasa hapa, afu eneo lenyewe lina wanyama, tunaweza tukasumbuliwa na wanyama usiku hapa. Pole katumwa greda kuja pale kutoka 40 likaja pale, litumia karibu saa nzima hivi. Kwa hiyo tunakuja kutoka pale kitu saa 4 ndo tunavutwa pale. Ya, kwa hiyo nimefika nyumbani usiku sana. Kwa hivyo fika nyumbani na nabisha hodi.
Pako kimya yani. Bisha hodi sana mna. Sasa kumbe mama yeye ananisikia isipokuwa anasikia na ameuchuna. Hapo hapo simu ikaita, basi alikuwa amepiga alikuwa ni Angel. Tukaanza kusalimiana, akamwambia bwana baby, mimi nimeshafika nyumbani. Ila bado hajanifungulia. Kwa hiyo akishanifungulia nitampa mama mkwe wake simu, mama mkwe wako usalimiane naye. Akasema nina hamu kweli, mwambie nina zawadi. Nataka ni kutumia hela umchukulie huko zawadi kwa kunizalia mwanaume mzuri ambaye ananipenda mpole. Basi sasa wakati tunaongea pale, wamefungua, mama kafungua, mama na wadogo zangu wawili, kengine kalikuwa kadogo kidogo kanaitwa Teresia, sasa hivi ndo kakubwa. Wakaanza kuniwao hapo, yani maana wao wenyewe walishajua labda huyu mtu ameshakufa au ni nini, kwa sababu so kumbuka nilitoka pale nikaenda Tarime, Tarime nikarudi, nikaenda kwamba nimeenda kupaka rangi Arusha, hawakujua nini kilichoendelea. Na kwa ndugu zangu nilikokuwa naenda kulala tena sikuenda tena, na nilikuwa ni kawaida yangu kwenda kulala, lakini sikuenda tena. Kwa hiyo wakajua huyu mtu labda amekufa au amechanganyikiwa, amepigwa huko, ameuawa. Basi kwa hiyo wakanichukua kwanza wakaniwao hapo, tukapiga story hapo. Sio unajua tena ndugu mkishakutana ambao siku muda mrefu hamjakutana. Baadaye wakanikaribisha ndani, chakula kikapikwa usiku huo, na sisi nyumbani kwetu tunapikia kuni. Kaanza kupika hapo na kuni. Sasa uzuri wa kuni ni faster tu, ni kama gesi. Wakatenga msosi nikala. Yaani cha kwanza niliulizia ng'ombe, tulikuwa na ng'ombe wa maziwa. Akaniambia ng'ombe alishakufa. Kwa hiyo mpo tu, sasa hivi tupo mama, unafanya kazi gani? Akaniambia bwana kuna kamgahawa nimefungua kama kawaida yangu. Mamangu tangu zamani anapenda sana kufanya kazi za migahawa hizi. Kuna mgahawa nimefungua ndio nafanya, lakini hali sio mtoto wangu. Nikamwambia basi subiri. Kesho mimi aliniambia ni hali sio, ina maana yani hana mtaji. Yeah. Kwa hiyo nikamwambia basi mama subiri, mimi kesho nitakuchukulia unga katoni kama ulivyokuwa unafanya zamani. Nitakuboresha boresha. Akaniambia ni mtoto wangu hata vitu vyenyewe vile vya kuhudumia visosi vile ninavyo sijui vinne. Yeah. Basi kweli tukapiga story, nilikuwa nimewabebea zawadi nikawagawia. Na godoro nilikuwa nimekuja nalo lilikuwa limechafuka sana kwa sababu ya vumbi. Kwa hiyo ilibidi tena kulipokucha asubuhi likawa limefuliwa vizuri. Nyumbani kuna mwamba mkubwa sana. Tukawa tumelianika pale. Basi mama akasema hili godoro litakuwa la kwangu. Naambia sasa mama hili godoro talilaliaje wewe, mimi godoro la wakamwana hili nitakununulia godoro zuri mama yangu. Basi hamna shida. Tukawa tumeleka kule kuna kitanda kidogo, ili godoro lilikuwa futi 4.5. Sasa kuna kitanda cha futi 4. Kwa tukawa tumeliweka tu tunalalia pale. Ya nimekaa, wadogo zangu wale walikuwa hawana madaftari, uniform, viatu, nikawaboresha. Mama naye nikamboresha kwenye hoteli yake. Nimekaa kama wiki, nimeenda kwa mzee. Maana kama nilivyosema awali kwamba mzee alikuwa anaishi sehemu nyingine. Ya nimefika mzee, nimekodi pikipiki imenipeleka mpaka nyumbani, nimefika kwake. Nikamkuta mdogo wangu wa kiume ananifuata yuko kule. Naye kuna vinguo nilikuwa nimechukua na mzee naye nikawagawia pale mama zangu wadogo wale, nikanimwapa vitenge. Basi tumekaa, kilikuwa ni kipindi cha kulima kama kawaida. Mzee wangu kuamka kwake saa 8, saa 9.
Usiku.
Mmechelewa sana saa 10. Siku tu nimefika baba, kesho yake asubuhi na amsho saa 9.
Na wewe ukaamshwa.
Hata juzi hii wakati unanipigia simu nije tufanye kipindi, kwa nimeenda kusalimia kijijini. Wamekuja kuniamsha saa 8, nawaambia nyie mimi naumwa bana, mguu wangu mbovu, mimi siwezi kwenda shamba. Kesho yake mzee amenipa mabango. Yaani wewe unalala hadi saa 2, watu wengine tunahangaika shambani. Nikamwambia mzee, mimi mwenyewe mjini huko nahangaika kuanzia asubuhi hadi jioni. Bora yako wewe unaingia shambani saa 9, saa 2 umeshamaliza unaingia. Kwa hiyo kukatokea kama mzozo fulani hivi, lakini nikapotezea. Kwa hiyo akaniamsha hiyo saa, kuangalia hivi saa 9. Usingizi ndio umekolea baba. Nikaenda tu hivyo. Tumepiga kazi wiki nzima ndio tukawa tumemaliza eneo alilokuwa analima. Ya tumemaliza sasa, nikamwambia sasa mzee, mimi nataka kurudi zangu Kahama, nilikuja tu kusalimia. Nikamwambia nauli unayo? Nauli ninayo, lakini nikajifanya sina kitu. Nikamwambia sina kitu mzee wangu, niwezeshe. Nikuwezeshe vipi? Sasa wewe sikia hii simu yako mimi nimeipenda.
Simu yako wewe.
Niuzie.
Ubala kukupa nauli anataka umuuzie kwanza simu.
Simu hapa waga zishiki simu, lakini wewe nashangaa unapiga story na watu vizuri nini? Nikamwambia basi sawa, nipe hela hii simu nimenunua 200,000, kwa hiyo ukinipa 150,000 inshallah mzee.
Basi akasema sawa. Basi akaniambia kesho kutwa ndio tutaenda, kuna ng'ombe ziko kwa shangazi yako. Ule shangazi ambaye niliibaga kuku kwake. Huko sasa akaniambia kuna ng'ombe kule, utaenda tuuze nikupe hiyo hela. Kaambia haya haya. Basi tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu tukaenda kwa shangazi. Akaenda akauza ng'ombe, na shangazi alikuwa hataki ng'ombe auzwe. Lakini alimdanganya kwamba ananipa mtaji. Basi ng'ombe ikauzwa.
Vipi, mbona mia hujapiga misosi ni?
Baba sio misosi. Jana usiku nimelala muda umeenda sana. Kwa najibu email mtandaoni, WhatsApp, hujakaa sawa, comment inabidi uzijibu. Yeah. Kama unavyojua juzi juzi kipindi kilichopita nilitangaza akaunti yangu ya Facebook. Nashukuru watu wengi sana wananifuata kule. Ya, sasa unajua tena mtu anapotuma message alafu hujamjibu unaonekana kama vile unanyodo ndugu yangu. Na sisi kama mtu kama mimi nahitaji watu wengi sana wanifollow ili hata inirahisishie hata ninapotoa tangazo la kitabu au kwamba tumetoa mwendelezo sasa hivi sehemu ya 20 na ngapi, inakuwa rahisi kuwafikia watu. Kwa hiyo yani nikajikuta nalala saa 8 na mara nyingi huwaga nimejiwekea utaratibu ambao nilikuwa na madokta kwamba saa 6 nikute kitandani nimelala, lakini jana nilijikuta nalala saa 8. Kwa hiyo yani na usingizi sana baba, lakini inabidi tukomae. Lakini story ndefu, sasa hivi ndo tumefika katikati.
Nusu.
Nusu. Kwa hiyo lazima tupambane, mashabiki ni wengi na kila mtu ana hamu, anataka jue nini kinachoendelea. Sasa kama mimi nitazembea kisa usingizi baba, kwa hiyo nitakuangusha, utashindwa kuweka mwendelezo. Kwa hiyo ni hivyo yani. Basi tumefika kwa shangazi pale, shangazi akawa amegoma, mzee akawa amesema kwamba mimi hii ng'ombe namuuzia huyu nimuongezee mtaji, kaniletea nguo, kaniletea viatu. Kwa hiyo nimeona huyu tukimwezesha, unaweza ukashangaa unaletewa gari au trekta. Shangazi akasema basi sawa, kama ni hivyo sawa. Basi yule ng'ombe aliuzwa 180,000. Mzee akachukua 150,000 akawa amenipa. Basi tumeenda kwa shangazi sasa, tumekaa, shangazi akaanza kuniambia bwana, mimi nataka hela ya kitenge. Katika vutana vutana nikaona isiwe kesi, nikaa nimempa 10,000. Kapika tukala, tumaliza kula, sasa tuko njiani tunarudi town kwa mama. Mzee alinitukana njia nzima. Yaani wewe unachukua shilingi 10,000 unampa mama mshangazi yako, wakati mimi ndio nilitakiwa nimpe. Mambo mengi. Mpaka nikamwambia sasa mzee, mimi si nimeuza simu, kwani mimi umenipa mtaji? Si nimekupa simu, umenipa, nimekuuzia simu hiyo. Na simu yenyewe nimeuza 200,000. Sasa sisi town huko simu bei nafuu. Unaona, naweza kupata mimi simu mpaka ya laki. Sasa kumpa shangazi 10,000. Nakumbuka nishawahi kumuibia kuku wake. Kwa mimi pale nimempa 10,000 ile kama kulipa deni lile la kuku. Akasema kama hivyo sawa. Basi tukatumia. Lakini nilikuwa bado mdogo. Tumeondoka, tumefika nyumbani tena, wadogo zangu nao hao hapo wanataka madaftari, maana nilikuwa nimewaga kesho yake naondoka. Kwa hiyo nikamwambia mimi hela sina, muoneni baba. Kwa hiyo kasumbuana sumbuana hapo, baba kama hapa shilingi 5,000. Yeah, lakini na mimi wakati mzee ameshaondoka, sababu nishamuona sasa mzee ni mkorofi, nikiwapa hao hela tena atakuwa yale yale. Yeah, kwa hiyo walivyoondoka baadaye ndio nikaa nimewapa, niliwapa nadhani kama 40,000 hivi. Yaani wagawanyishia wale wadogo zangu wa kike na mama. Kwa mimi kana nimebaki na laki, na laki ile nayo bado kuna marafiki rafiki hivi. Na tuseme ile hela yote nililia pale pale nikamaliza. Kesho yake nataka kusafiri, nikaa nimeenda benki. Kile mgumu pale tulikuwa na benki moja tu ya NMB. Nika nimeenda NMB pale nikaa nimevuta hela, lakini japo mi benki nilikuwa natumia sana ni CRDB. Kwa hiyo ilibidi ni jamani anifanyie mpango, kuna namna wenyewe wanafanya. Kwa hiyo nikamhamishia mtu hela, alafu yule mtu ndo akanitolea hela nyingine kutoka kwenye account. Unajua zamani ilikuwa ni kuna process sana masuala ya benki haya. Benki kimfano wewe uko CRDB kwenda uchukue hela NMB ilikuwa ni issue. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwa kweli makampuni yameungana, hata makampuni ya simu sasa hivi hamna anayekuambia nipe namba ya mtandao fulani. Ukishajiunga ile mitandao yote ni kugonga tu.
Sawa, sasa kabla hatujaendelea, umeshika vitabu hapo ambako sitasahau Gambosh, na hii ni simulizi. Hiki ni kitabu cha ngapi?
Hiki ni kitabu cha kwanza ambacho watu wengi wanakiulizia hiki.
Kigeuze hivi.
Ya, wanataka wakione. Wengi wanasema bwana, sisi tunaona namba 2. Sasa mtu kununua namba 2 bila namba 1, Inakuwa ni kazi. Lakini mimi nawaambia vyote vipo, vitabu vyote vipo. Kwa hiyo wakadai kwamba ni angalau wakione hata kilivyo namba 2. Kwa hiyo namba 1 ndio hiki hapa. Ya, alafu ngoja nizime kabisa hiyo. Sasa hiki kitabu kuna watu nilikuwa nimeongelea kuhusu issue ya nyoka huyo ambaye yuko kwenye hili hapo, mwenye vichwa vinne huyo. Ya sasa mwenye kuna niliongelea kwamba kwenye namba 1 tulipata ambaye ameshakatokatwa ndo tukamuunga tukatengeneza namba 1. Sasa watu wakawa wanataka wafahamu kwamba huyu nyoka ni wa aina gani. Sasa huyu kama mnavyoona vilikuwa vipande vipande. Ile huyu alikuwa na vichwa vitano, aliuliwa mwaka kwenye vita kuu ya pili ya dunia. Nadhani ni mwaka 1900 hapo 13 14, ndo aliuliwa huyu. Na aliuliwa kwenye msitu
Ya pili ilianza 39 mwisho 45. Ya kwanza ya pili.
ya kwanza nadhani.
Ya kwanza ni hiyo miaka 14.
Ndio walimuua huyu nyoka. Sasa tulipata vipande vipande, kwa hiyo graphics wangu akawa ameviungaunga, ndio akawa ametengeneza hii picha mnayoiona, ambapo sasa mara ya pili ndio nikakutana na huyu sasa, ambapo wengi wanataka kuona. Sasa ukiangalia hivi vidude vimekaa kama mchele hivi, ukija ukiviangalia hivi vinaendana. Nasema huyu sasa, huyu jamaa aliyefanya hii alizoom sana, lakini hili lijoka ni likubwa sana, yani ukiingia, kwa bahati nzuri nilichukulia copyright wakati natengeneza hiki kitabu. Ya, sasa wengi walitaka kujua, je, huyu nyoka alipatikana wapi? Huyu nyoka kwa historia niliyoipata kwa aliyekuwa amemposti kwamba huyu nyoka walikuwa wanachimba chini njia ya treni kutoka sijui ni Oman. Oman kutoka Oman kwenda sijui ni Ulaya. Sasa kuna chini imepita treni ambayo nadhani ilizinduliwa kama sio 2000, 2011 na 2012 ilizinduliwa hiyo treni. Sasa wakati jamaa wanachimba kule chini, wafanyakazi wakawa wanapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ya, unajua hata kwenye mgodi wakati watu wanaingia kule unakuta wanaandikwa majina. Labda wameingia humo watu 100. Sasa wakija kutoka labda wametoka watu 70, wengine hawaonekani. Sasa wakasema labda kuna mashetani, ikabidi zifungwe kamera. Sasa siku moja ndio kamera ikawa imemnasa huyu nyoka huyu. Ikawa imemnasa, imempiga picha.
Huyu mwenye vichwa vingi.
Mwenye vichwa vingi vinne hivi. Ehe. Sasa hii picha ya chini haihusiani na huyu nyoka. Ya, isipokuwa hii picha ya chini jamaa alisema ngoja tuiweke. Yeye naye alisema kuna idea fulani ya kwamba huyu anaitwa Ibilisi, huyu ni roho ya shetani ambayo imefungwa. Maana shetani kuna kitabu nilikiandika kinaitwa Utajiri wa Miaka 10 ambacho cha yule sister ambaye tutakuja kumshawishi tufanye naye kipindi, ambaye alimuelezea mume wake ambaye alikuwa alipewa utajiri wa miaka 10. Sasa hii ni roho ya shetani. Huyu anaitwa Ibilisi, aliumbwa na shetani. Ya, sasa amefungwa hapa. Yaani amefungwa, hawezi kufanya chochote, alifungwa na Yesu Kristo. Sasa yule jamaa akasema hebu tuiweke na hii hapa kidogo. Unajua sasa tukiweka linyoka peke yake linakuwa halivutii, picha inahitaji kidogo iwe na vionjo. Basi ndo, lakini huyu hahusiani na hii story huyu jamaa. Huyo mwenye macho mekundu. Ile hilo joka ni kubwa sana, lipo kama mkono hivi. Ya, hata wakati nakutana nao lile lilikuwa kama mkono, isipokuwa tofauti.
Kuwa kama mkono ni structure.
Yani hivi hapa ni vichwa hivi.
Lakini sio ukubwa. Ukubwa ni mkubwa zaidi ya mkono.
Si niliwaambia kwamba hili lenyewe lilikuwa ukubwa wake kama lile tenki la kubeba gari ya kubeba mafuta. Alafu hili kichwa la katikati lilikuwa ni hili hapa. Ndio sasa kama jana niniambia namba ya WhatsApp, anakuambia sijaikariri. Basi namba ya WhatsApp tunaanza kwa wale ambao mko nchi za nje bwana. Bahati nzuri ndugu yangu huyu hii TV yake inashika sehemu nyingi sana. Kwa wale ambao mko nje unaanza na alama ya jumlisha. Alafu unaandika 2, alafu unaandika 5, alafu 5. Namba ya Tanzania jumlisha 2 5 5, alafu unakuja 6 2 8 6 3 8 3 0 8. Nadhani au nirudie tena. Unaanza na alama ya jumlisha, kodi namba ya Tanzania ambayo ni 255, unakuja 62 86 38 38. Kwa hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp jamani, nao muda mrefu sana. Kwa hiyo Kama unahitaji kuwasiliana na mimi WhatsApp itakuwa vizuri kama unaitumia hii moja kwa moja, ili tuwape nafasi wale ambao wanahitaji kuongea na mimi direct, inakuwa ni nzuri zaidi. Ya, kwa sababu kidogo WhatsApp inasaidia. Kuna wengine wananipigia kwa njia ya video call, tunaonana, wanafurahi sana. Ya, kwa kweli mimi nikushukuru sana ndugu yangu kukutana na wewe, japo nilikupa changamoto sana, umenifuata muda mrefu sana tangu mwezi wa pili, umenifuata tena wa tano, unakuja kunifuata tena mwezi huu hapo na niomba tufanye kipindi. Kwa kweli nishakutana na changamoto nyingi sana, nimefanya kipindi na watu wengi, lakini siku ya siku nilishakufaidisha watu. Mimi mpaka Radio Free mara ya mwisho nakatisha kipindi walikuwa hawataki hata nitaje vitabu vyangu kwenye kwamba vinapatikana wapi. Sasa nikajikuta nawafaidisha. Kipindi cha kwanza mimi nimefanya ile redio ilikuwa na deni. Radio Free. Mimi naweka wazi na niliwahi kuambia hata wenyewe. Hata kuna media moja niwahi kuongea. Wakapiga sana hela. Mimi nimekuta kipindi cha Sintasahau kinadhaminiwa 500,000. Sawa? Na Airtel. Pepsi wakaja kukidhamini kipindi kwa milioni 100. Sawa? Walikuwa wanajiita Pepsi dia for more. Lakini mimi nimemaliza kipindi Radio Free pale, walikuwa na uwezo wa kunichapia kitabu kipindi hicho, walikuwa wanachapisha gazeti Niso Msanii Afrika. Lakini jamaa walikataa kunisaidia mimi. Lakini hela waliopiga kwangu ni nyingi sana. Nimeenda nimehangaika, nimeparangana mwaka mzima ndio nakuja kutoa kile kitabu cha Sintaisahau Gambosh, ambapo tutafika huko nitaelezea changamoto nilizokutana nazo. Nilikuwa napewa buku jero na yeah, hiyo hela ndio nauli, hiyo hiyo hela ndio nile.
Kujelo.
Kaka, nilikuwa nakunywa mimi juisi ya shilingi 50 na mandazi ya 50 50, haya matatu nashindia hayo. Nilihangaika muda wa miezi 6 ndo nakuja kutoa kile kitabu. Tuachane na hayo. Basi jamani, nimefanya naye kipindi cha kwanza kile sikupata hata 100, wakaisha kufaidika wao. Nimehangaika, nimetoa kitabu, nimemletea jamaa anaitwa Skywalker ambaye Fredrick Bundala ambaye ndio alikuwa anaongoza kipindi kile. Nilivyo alivyokuja kutangaza kwamba kitabu kinapatikana sehemu fulani na jamaa ameshatoa, alifukuzwa kazi yule mshikaji. Nikamwambia baba, isiwe tabu, njoo da. Kaja nikampokea mwenyewe. Mimi sipendagi sana kuelezea namna nimemsaidia mtu, lakini jamaa alifukuzwa kazi kwa sababu hiyo. Nikasema mimi pale basi, wakanifuata sana kunibembeleza. Lakini nilipofika 2013 tunaelekea huko, nilifungwa gerezani miezi 6. Kuna issue fulani ilitokea ambayo nitakuja kuielezea. Ya, nilivyotoka gerezani kuna jamaa anaitwa Yusufu Magasha akawa amenifuata, ambaye ndio kipindi hicho alikuwa anaongoza kipindi. Akaniambia brother, njoo tufanye kipindi. Nikamueleza changamoto nilizokutana nazo. Jamaa akaniahidi, baba, kila kipindi utakuwa unarusha namba, alafu tutakusimamia sehemu ya kulala, ya na posho tutakuwa tunakupa, na vitabu vyako utakuwa unavitangaza, utakuwa unaongea huku, tutakurekodi na Star TV, tutakutafutia kipindi cha mcheza kwao. Ahadi nyingi sana. Nikawa nimekubali, nimeanza kufanya nao kipindi, na nashukuru nilifanya nao kipindi vizuri mwanzoni. Jamaa wakapata hela nyingi sana kupitia kipindi changu mimi, hadi wakaanzisha Continental Decoder kwa hela yangu mimi ya matangazo. Lakini siku namaliza kipindi pale, kabla sijamaliza nilikutana na changamoto ambayo utakuja kukutana nao. Nililazwa Siwani, wodi ya vichaa, lakini hawakuja hata kuniona na taarifa walikuwa wanazo.
Na hela umeingiza.
Hela wameingiza hadi wameanzisha Continental. Nikasema isiwe kesi. Katikati hapo nikakutana na changamoto nyingi sana brother. Sikupata hata shilingi 100. Kuna mara mwisho niliomba msaada kwa Yusufu Magasha akanikatia simu. Baadaye sasa nilifika hatua nikawa nimekutana na tatizo ambalo tutakuja kulizungumzia mwishoni, lile ambalo lilikuwa la kwenda India kutibiwa. Nayo niliomba msaada ikashindikana. Mara ya mwisho kabisa nikaona sasa huu ni ujinga, nimeamua kukatisha story Radio Free, ambapo baada hapo ndio ukanitafuta sasa, tukaanza kufanya kipindi ambapo tumeishia sasa. Leo ndio tunaenda wiki iliyoisha ndio tuliishia ambapo nilikuwa nimeishia kwenye ile media. Sasa na ulivyonifuata nikaona swaga ni zile zile. Kwa hiyo nikaa nimekupotezea, lakini mara ya mwisho ndugu yangu kwa kweli ndio hivyo, ni kitu ulichokifanya mimi sikukipenda, nikaona Mungu pekee ndo anastahili kufanywa kitu kama kile ulichokifanya, nikaamua tufanye kazi. Nashukuru kweli kaka, unawapa watu namba, napigiwa na watu kutoka Uingereza wapi, hata kuna jamaa mmoja alinitumia juzi kutoka hela kutoka Marekani, unaona. Alafu kingine tena ulichokuja kunishawishi zaidi ni baada ya kuniambia kwamba kipindi hiki kitakaa humu miaka 10. Tofauti na Radio Free ambapo nilikuwa nakifanya kipindi kama mtu ameenda kanisani hawezi tena kukisikiliza kipindi. Lakini wewe ukaniambia kwamba mtu hapa hata kama hajasikiliza atasikiliza hata kesho, hata mwaka ujao, hata ule. Kwa hiyo nacho kikaniconvince. Ya kingine tena ni ile channel yangu ile uliniambia kwamba ulinipa idea kwamba hii channel yako ina jina zuri Mollywood. Kwa kama tutashare, mimi naweka kwangu, afu wewe unaweka kwako, Sio utapiga tu. Kwa kweli viewers wameongezeka, nilikuwa na viewers sijui 100, sasa hivi wanakimbilia 300 na nadhani hata kufika kipindi vinavyokuja nitakuwa hata 500. Ya, kwa kweli nina idea nzuri ndugu yangu, lakini shida wa Tanzania hatupendi kusaidiana. Yaani mtu yuko lazi wewe umsaidie, anapofanikiwa anakuona wewe mtu wa ajabu. Mimi mwenyewe hapo watu wameshaanza kunipa mambo mengi, wewe yule jamaa anapiga hela, achana naye, njoo tufanye kazi na mimi.
Mimi huyo.
Yaani Watanzania hawajui kumsaidia mtu. Yaani wenyewe wanataka yule ambaye ameshakuwa tayari, afu anamharibia. Sasa mimi mtu ananitoa hapa kwako, tunaenda kwake kufanya kazi, yaani tunakuwa hata tuendelee. Na mimi mara nyingi huwa sipendi biashara za kufanya kazi na huyu, kesho naruka nafanya na huyu. Na ndicho kinachowaangusha watu wengi. Unakuta mtu yuko kwenye management, anasaidiwa vizuri, anawika, siku ya siku anadanganywa, anahamia kwingine kwenye media nyingine. Akienda kule anaenda kufa, kurudi huku anaona aibu. Unajua hamna kitu kizuri brother kama kupata management ambayo unafanya nao kazi ambayo inakuthamini na kukujali. Kwa mimi ndugu yangu, mimi nikutakie tu yani mafanikio, kitu unachokifanya wewe. Mimi nilipanga kukifanya 2008. Lakini sasa ndio hivyo sasa, nchi yetu ndugu yangu, unazaliwa unategemewa. Tofauti na wenzetu wanazaliwa wanakuta baba tayari alishaandaa mazingira. Na hicho ndicho kitu ambacho sisi kinaturudisha nyuma. Kwa kweli mimi nikushukuru kwa hilo.
Nami nashukuru pia kwa kukubali pia tufanye interview pia. Sababu story yako pia niliisikia, na hata kama nilivyokuambia, hata kama ulizungumza kwenye radio, lakini iliwafikia tu baadhi ya watu. Haiwezi kuwafikia watu wote. Kuna watu wako nje ya nchi, kuna watu wako hapo hapo Tanzania, kipindi kinaruka muda fulani, wao muda huo pengine hawana taarifa au wako busy na vitu vingine, umeelewa? Tofauti na ukiweka huku kwenye YouTube huku, umeelewa, vitu vinakaa muda mrefu na itakukutanisha na watu wengi. Na kule walikunyima namba, sijui watoi nini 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 nini.
Nilikuwa sitoi namba, yani mpaka saa nyingine jamaa mpaka nimtoe hela ndo natangaza namba. Kitabu mpaka leo hii yani watu walikuwa wakijui. Kwa kuna washikaji wengine wametoa vitabu wameviita jina, kuna mwingine alikuwa ametoa kitabu inaitwa Mzimu wa Gamboshi, naye kala hela sana za watu. Mpaka kuna kipindi nilimkamata alikuwa ameandika Zablani. Mwingine naye ameandika mapango ya wachawi yalivyowatesa Gamboshi. Kuna mwingine yani Gamboshi zilitolewa nyingi sana. Kwa wengi walikuwa wanauza wakipitia mgongo wangu mimi. Lakini hiki ndio namba moja na nimekitoa mwaka 2009. Yeah, kuna picha yangu hapo bado dogo kabisa, nini nilikuwa na miaka kama 17 hivi. Hiki ndio namba moja na kinauzwa shilingi 5,000, bei halali kabisa. Lakini watu wanauza hiki kitabu mpaka 50,000. Sasa cha pili nilipokitengeneza nikaona hawa jamaa wananizingua. Wale jamaa wanauza, wanawauzia mimi bei ndogo, alafu siku wanauza bei kubwa, alafu wanakuja tena wananitukana mimi. Sasa nikaona nyewe subirini, nimeandika bei hiki kitabu. Nimekiandika bei hapa Tanzania shilingi 15,000. Nimeandika iko hapa chini bei 15,000 dola 7. Na alafu kuna skani kwa wale ambao wako supermarket, unaweza kuskani tu hapa sha inakuja bei ya kitabu, mmiliki wa kitabu na namba zote za simu zinakuwa kwenye nani serial number hii. Alafu kitabu ambacho kina barcode. Yaani hiki kitabu waga wanakiogopa sana. Kitabu chenye barcode hii ukikiiba yasema kula kwa sababu hiki jinsi ninavyochapa kopi kinahesabu kabisa hii ni kopi namba fulani. Yeah. Lakini ninachoshukuru tena kingine ni new designer wangu kwa sasa yuko China ambaye ananidesignia vitabu vyangu. Kuna security huwa anazitengeneza. Kwa hiyo unaona kama hii security ya jiwe la Mwanza hilo hapo, hilo Bismarck. Hiki kitabu kikipiga kopi ili jiwe waga halionekani. Kwa hiyo watu wengi waga wanashindwa kufoji vitabu vyangu, labda afoji kwenye kiwanda na kuchapia na chenyewe tena nishawahi kufunga mtu. Kwa hiyo waga wanaogopa sana vitabu vyangu. Kwa hiyo kwa kifupi hiki kinauzwa 5,000, hiki kinauzwa 15,000. Ila kuna kopi sasa ambayo inakuwa WhatsApp ambayo waga nawatumia watu. Sasa ile ni maelewano, unaweza kukutumia mwenyewe ukaamua bana, shika hata milioni 1 hilo hapo, shika bana 10,000, shika 1,000. Ya, haya ni maisha. Mimi sipo kwa ajili ya biashara, nipo kwa ajili ya kuelimisha watu waelewe. Na hata mwisho wa hiki kitabu niliandika hitimisho. Huko mbeleni tutakuja kupasoma. Nimeandika kuhusu hitimisho, kuna wito tutakuja kuvizungumza kwa baadaye. Nia na mazumuni ya kuandika kitabu hiki ni kudhihirisha kuwa shetani yupo na Mungu yupo.
Sawa sawa. Sasa ulitaja pia kuhusiana na YouTube channel yako. Inaitwaje?
Inaitwa Mollywood TV.
Inaitwa Mollywood TV. Ukiona inakupa shida we andika Hollywood, afu toa ile H ya mwanzo weka M pale. Ile M ni Mwanza, ile M ni Mwita, ile M ni Mara. Inatakiwa uwe trip, yani iwe na maana, ile M iwe na maana tatu.
Ila ni M moja.
Ni M moja tu unaandika Mollywood. Unaweza kuandika Hollywood ukatoa ile H ukaweka M ukaongeza pale mbele TV, basi unaipata mtandaoni na story hizi zimu. Sema wewe kidogo ndugu yangu teknolojia yako iko mbele. Naona wewe kidogo umenipita mbali sana, lakini kwa sababu ya mashine ya simu niliyokuwa natumia ilikuwa inazingua. Lakini sasa hivi upata kitu hiki hapa kwa kiko vizuri, yani kiko faster sana 4G, maana nilikuwa 3G, sasa niko 4G. Kwa hiyo kidogo na mimi najua tutaanza kula sahani moja muda sio mrefu.
Mambo mazuri. Poa. Sasa ngoja ninywe maji kwanza.
Kunywa. Hata mimi mwenyewe hapa nina kitu fulani hapa. Ngoja nipoze kwa. Unajua unapoongea kwa linakauka.
Na hii hatu edit hii. Ni hii hatukati, usikate.
Ngoja tuwape shavu kwanza washikaji zetu Pep nani hao.
Hamna, tutawafanyia matangazo.
Waje bwana ndo hivyo wanaweza kukuona akakupa shavu.
Kweli.
Hao jamaa mimi nawaheshimu sana. Dear for more.
Lakini mimi na jambo pia hapa. Chamukaya.
Bwana jambo hiyo. Imetusaidia sana. Uganda walikuwa wanatutesa. Rwenzori ilikuwa inatutesa sana. Lakini tangu washikaji wametoa hiyo. Mwanza tu.
Hapo umeenda wapi wale jamaa?
Sasa watakujaje maji matamu kama hayo?
Haya.
Watupe matangazo, watupe matangazo.
Tumekunywa jambo hapa.
Tuko na jambo. Wako vizuri washikaji hao.
Hiyo ni Pepsi, si ndio?
Hii ya fumo haina sukari. Hii haina sukari.
Okay.
Noma sana inaikubali.
Poa, lakini pia sasa tutumie nafasi hii pia. Inawezekana kuna mtu pia anatamani kufanya biashara, kuleta matangazo. Unaruhusiwa. Namba yangu ni ile ile 0672 92 30 92, 06 72 92 30 92. Njoo, matangazo aina yote pile tunaweza kufanya na tutazungumza mengi. Sasa tuendelee na story tulipokuwa tumeishia pale.
Basi baada ya kuwa nimeenda benki nimetoa hela, na kulikuwa na mlolongo sana kipindi hicho Mugumu Serengeti pale benki ipo moja tu. Na mimi kama unavyojua nilikuwa CRDB. Kwa hiyo meneja akawa amenifanyia mpango, nikaa nimetoa hela kwake, kuna namna alifanya. Ya alafu sasa yeye akawa amenipa hela kupitia NMB na akanishauri nifungue account pale. Sasa nikamwambia kidogo mimi kesho nasafiri, ila huko nakwenda nitafanya hivyo meneja, ili next time nikija nyumbani, maana na mpango wa kuja kujenga nisipate shida. Ya basi jamaa kama ameniuliza niko wapi, nikamwambia niko Kahama. Akaniambia vipi huko bana, jamaa ananiambiaga hela zipo. Nikamwambia kule baba watu wanakuja na viroba vya hela benki, na kweli watu wanakuja na viroba vya hela benki. Kipindi hicho kulikuwa na madini yanaitwa vikole. Kikole kimoja mtu akikipiga bilioni milioni 500. Kwa hiyo hiyo hela ndio ilikuwa inasababisha hata kidogo ile miji ya upande wa kule na kukawa na hela sana. Basi nilipochukua ile hela kweli nilienda nikakata tiketi. Unajua zamani ulikuwa unakata tiketi. Usipokata tiketi unakuta basi limejaa, kwa hiyo inabidi tena usafiri siku inayofuata. Kwa hiyo naenda nikakata tiketi. Ya, na nilikata gari ya Nyeunge yenyewe ilikuwa inatoka moja kwa moja kutoka Mugumu hapo hadi Mwanza na ilikuwa bado mpya. Ya, kwa hiyo kesho yake nikasafiri Mwanza, nilipofika Mwanza nikanyoka moja kwa moja Kahama. Kwa hiyo nilipofika Kahama nilifika usiku sana. Ya, lakini nikaingia nikalala. Kesho yake asubuhi sasa nikajiongeza, nikampigia shemeji yako simu, Enjo yule. Ya, nikamwambia bwana shemu, nani mama watoto nimeshakuja, zawadi zipo? Nikamwambia yeye. Maana wana nikisema hazipo ataona huyu labda kwenda nyumbani. Kwa hivyo akaniambia nitakuja hapo majira ya saa 7. Kwa hiyo nikalazimika hiyo asubuhi nikaenda sasa soko la wakulima pale. Kanunua nunua mahindi, kanunua nunua viazi, nini, miogo, makorokoro yale ya kijijini yale. Na Mungu saidie, kuna jamaa mmoja alikuwa na nyama pori. Kimichozi kwa bado hasijapigwa marufuku kama sasa hivi. Maana sasa hivi ukikamatwa nao baba imekula kwako. Kwa jamaa akawa ameniuzia tena nyama pori, na nakumbuka aliniuzia ya nyati, akawa ameniuzia na ilikuwa ya hawa nani nyumbu hawa. Basi nilipofika tu nyumbani nikaa nimepika moja ya nyati hiyo hatari baba. Kakipande kadogo hivi kama nyama ya mbuzi ya kuchoma. Kwa mtoto wa kike bahati nzuri naye akawa amefika hapo, akakuta nimetenga kitu, ikabidi tugonge tena. Baadaye akaniambia nyama ya nyama gani? Nikamwambia huyu nyati, nyati. Acha bwana. Nikamwambia Mimi naishi Serengeti, afu sisi ukoo wetu wa kichifu, kwa hiyo vitu kama hivi lazima viwepo. Sasa unajua lazima ujifagilie kidogo. Unajua watoto wa kike hawa kama hujajifagilia ndugu yangu, utakuwa unawaita tu shemeji. Sasa mtoto akaniambia hoya ipo, nikamwambia ipo ipo. Nitaachaje kukuletea tena malikia kama wewe. Basi zile waga zinakausha waga ni mapana mapana hivi. Nikaa nimempa mawili. Kwa mimi nikaa nimebaki na mbili, nikamwelekeza namna anavyopikwa. Kweli mla akasema mimi hapa siendi tena dukani, naenda kumpika huyu nyati. Kafika kweli dada wa watu kafanya mambo. Usiku usiku kama saa 5 naona namba ya baba mkwe. Akaniambia kweli sasa nimeamini wewe chifu. Nyati. Kuna mtu tuko naye hapa tunakula, alikuwa anaitwa Saidi Makonyeza, huyo jamaa naye alikuwa tajiri sana bwana. Tuko na nani fulani fulani hapa. Yaani aamini, anasema huyu jamaa mnakula nyati. Si mchezo. Mimi mwenyewe tangu nimefika umri huu nishawahi kula swala tu. Sasa nyati habari nyingine. Kwa hiyo kama vile nikaa nimempa maujiko fulani hivi. Basi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaa nimeenda Uganda bana. Yeah. Kumbuka kimecho na ile ilizi yangu ile.
Bado nayo?
Nasema afu sijaielezea, watu wengi walikuwa wananiuliza hivi ile ilizi vipi ile? Ile ilizi bwana nilikuwa siku kama sijaenda nayo. Baba nilikuwa siwezi yani kusifanyi biashara kabisa yani. Yeah. Lakini nilikuwa nikitembea na ile ilizi nilikuwa napiga sana biashara yani mpaka hata saa nyingine nikiwa na machinga wenzangu mpaka wananionea wivu. Mpaka kuna machinga wengine walikuwa wanapenda kuongozana mimi, wanasema huyu jamaa na upepo ukitembea naye unauza mpaka unakimbia. Basi ile ilizi kumbuka pale wakati nakabidhiwa nilipewa masharti mawili. Sasa nilikuwa faster sana sikuelezea kuhusu masharti ya ile ilizi. Na wengi wameniuliza kuhusu hilo. Kwamba ile ilizi ilikuwa na masharti gani, pamoja kwamba inapumua. Hata kuna jamaa mmoja ananiambia na mimi nilikuwa na ilizi inayopumua nilitengenezwaga na bibi mmoja Ushirombo huko. Nikamwambia masharti ambayo nilipewa yalikuwa ni matatu.